Mimi nasema mechi kweli ilikuwa ngumu. Mechi ilikuwa ngumu, lakini game ilikuwa nzuri kwa timu zote mbili. Biashara tulijiandaa kwa ajili ya kucheza na Yanga. Tumekuja kucheza tukiifahamu Yanga. Yanga wamejiandaa, ni timu nzuri. Umeona wamecheza vizuri na sisi tumecheza vizuri, tumepata magoli. Lakini mimi kwenye mechi ya leo naweza nikasema ni kama bahati mbaya, kwa sababu tumetengeneza nafasi za kufunga tumepata, lakini tumeshindwa kulinda. Defensive yangu imeshindwa kujipanga vizuri, imepelekea Yanga kupata nafasi, wamezitumia. Yanga ina wachezaji wazoefu, kama wanatumia wafanya makosa wanatumia. Kwa hiyo nafikiri tumekwenda kwenye penalty, bahati mbaya mchezaji wangu amepiga, tumeweza kukosa penalty moja, tumetoka kwenye mashindano.
Bado na interact na wachezaji wenzake kwenye.
Barola yeye sio star katika timu. Barola ni goalkeeper wa kawaida. Kama anafanya mistake mimi nawajibu kumtoa nje. Na kama akubali kutoka nje basi anatoka nje kabisa. Na sio nje, naweza nikamfukuza kabisa katika timu. Mimi nikikaa kwenye technical bench na kwenye timu nahitaji discipline. Wachezaji wenye discipline ndio watapata nafasi katika timu yangu kama kocha. Barola hawezi kuwa juu ya Biashara. Biashara kwanza, alafu chini mwalimu, alafu Barola. Wakati mwingine una mambo mengi. Umeona wachezaji wangu wengi pia walikuwa wanapata maji. Yale ni majeruhi tu. Na ulikuwa unaona contract zilikuwa nyingi kwa sababu mechi ilikuwa nguvu. Yanga iko nguvu pia, wana nguvu, wako vizuri. Na wachezaji wangu bado hawajakomaa kwa sababu ndio kwanza naanza kuandaa.
Ni mechi yako ya sita.
Mazoea, uzoefu wa wachezaji wangu unachangia, lakini bado sijakata tamaa. Nimeweka malengo ya kutafuta point 30 na nina uhakika wa kuzipata kwa sababu kutokana na timu nilivyoziona nyingi kwenye Premier League, nina uhakika wa kufikisha point 40.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.